Ni mandhari safi, mwonekano mzuri Turiani Morogoro hapa, upepo na hali ya hewa. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu Sports Club kutoka jijini Mbeya, ambao wamesafiri kuja kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu muhimu katika mchezo huu ambao ni muhimu. Zikiingia uwanjani timu zote katika uzi mweusi, Ihefu Football Club ni Sports Club wamevaa, lakini wao Mtibwa Sugar wako katika uzi wa Blue. Obrey Chirwa. Timu zote mbili ziko uwanjani tayari kwa mtanange ambao uko mbele yao, wanafanya handshake. Na Ihefu Sports Club wamepoteza mechi zote mbili za kwanza, wamepoteza dhidi ya Ruvu Shooting, wakapoteza dhidi ya Namungo, wakiwa na hadhi ya kuwa nyumbani kutokana na makatazo ya uwanja. Walipanda mwaka 2020-21 msimu ule, wakashuka msimu uliofuatia. Wameshinda moja na kutoa sare moja. Wameshinda mchezo uliopita mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Salum Mayanga ni kocha wa zamani wa Tanzania Prisons. Ihefu akakubali kipigo cha bao 1-0 kwa Mtibwa. Huyu ni Zubeiri Katwila. Wakati wote kuanzia sasa kabumbu linaanza namna hiyo. Karibu sana Manungu Stadium. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania. David Kameta, Charles Martin, Elan Fianki za cross ndani ya box huko, lakini wanapishana nayo wote la Ihefu kwenda chini moja kwa moja. Alikuwa akipambana na David Kameta Duchu, ila alienda peke yake juu, Duchu alibaki chini. Imemletea shida ile. Juma Ramadhani, Peter Nevati Gere, oh, nafasi wekele ni Andrew Simchimba anawapigisha gitaa hapa Mtibwa Sugar. Hiki ndicho wanahitaji zaidi, ni ukurasa mzuri kusoma safari ambayo wameifunga kuja hapa Manungu, haikuwa ya kubahatisha. Kisha wanawaambia tunawasukumia. Andrew Simchimba ilipigwa free kick akaitema Faruku Shikalo, ikafika moja kwa moja kwenye mguu wa Andrew Simchimba, akiwa ni striker mwenye viwango ambavyo Ihefu wanaamini kwamba anastahili kwanza kikosi cha kwanza, akalazimisha kudhihirisha hilo mbele ya Faruku Shikalo. Ataipata ile Adam Ali amekomaa, lakini bado umiliki uko kwa Mtibwa, amejitangulizia, bado imo ndani ya uwanja, giza cross ndani kule inatemwa, lakini anakaa salama. Ihefu wa dada anauondosha mpira ule, ameiachia hii hapa kwa Adam Mhesa, tafuta upenyo Mhesa, Mapinduzi Balama Elia ameiweka juu pale, lakini bado weka shuti ile, lakini inakuwa ni goal kick. Jaribu Nasoro Kiziwa, chenga ilikubali, lakini mpira wa mwisho haukuwa na vipimo vizuri. Ali Ali anaiondosha. Papika Bamba Shishi mbaki chini, alicheza vibaya mpira ule. Ismail Aidani Mhesa amepenyeza chini chini ndani ya box, yuko anakamata James Cleo Setuba. Ameutanguliza mpira ule kwa Andrew Simchimba, lakini kuna tukio limewafanya wachezaji wa pande zote mbili kushuka chini. Vedastus Mwihambi, Andrew Simchimba. Vedastus Mwihambi alikuwa ameshakuana na mchezaji mwenzake Ismail Aidan Mhesa na kukamata mpira ule. James Cleo Setuba jaribu kuingiza pasi ya Adam. Adam sasa anajisetia Adam alikuwa anajisetia Adam Omar Adam, lakini Ali Ali alisema David Kameta ni ndani ya box ya Adam sasa, lakini anaiondoa Ali Ali na James Cleo Setuba anaukamata mpira ule. Tigere poteza mpira ule. Tigere bado amerudisha kwenye umiliki wa Ihefu.
Isa Ngoa ingiza cross ya chini chini hapa. Amecheza vibaya Andrew Simchimba, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Salum Mayanga, kocha wa Mtibwa Sugar. Mpira mrefu mpambanisho ndani ya box kule, amekataa James Cleo Setuba katika ubora wake. David Kameta pambanisho ndani ya box huku, nafasi kwa Lanfia, kiashiria kwamba ule mpira ulichezwa ndivyo sivyo. David Kameta, mpira mrefu wa kupambanisha ndani ya box kumefika kwa Damu Adamu, lakini anakwenda kuiondoa ile. Chirwa ana force kupita katikati yao. Chirwa anachia nafasi. Chirwa mwambie nenda kama kuzuri, amekewa ni Isa Ngoa sasa. Isa Ngoa ingiza cross, Simchimba amekosa mpira ule, bado imetengwa Neva Tigere. Ilikosa hii hapa Andrew Simchimba akaitenga Papy Kabamba Tshishimbi, lakini Tigere hakufanikiwa, hajawahi kuifunga Mtibwa. Mpira mrefu ndani ya box kule na dive, lakini ameshatokea James Cleo Setuba na mpira uko mikononi mwake, wakati huo yuko chini anagaagaa kwa maumivu. Ilikuwa ni katika heka hii ya kujiepusha na balaa la free kick ambayo ilikuwa imechongwa na David Kameta. Eka zile akapata shida. Pamoja nayo Son Sugar ya Kenya, lakini pia amecheza Uganda Revenue Authority, Nyamtiobora FC, amecheza Wakiso Giants Second Division. Ilikuwa ni sefu zake alizozifanya James Cleo Setuba kuiweka salama Ihefu. Alifanya vingi sana mpaka kufikia hapa ambapo yupo sasa, na hii ilikuwa ni nyingine tena, akaipunch. Ilikuwa ni dangerous free kick, akakaa imara kuikataa hii, kaitoa kabisa. Katika kumbukumbu amemaliza nafasi ya 4. Shabani Kado anatayarishwa kuja kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Ismail Aidani Muhesa. Inua mpira ule, ingiza ndani ya box kule, anapishana nayo, aliingiza mpira ule, hakuna ambaye alikuwa tayari kucheza, sio Kiziwa wala amecheza heda hii kumwekea mpira Chirwa, ingiza cross ile, lakini amekataa. Ali Juma Ramadhani Oviedo ingiza mpira ule, lakini hivyo ameshindikana. Obrey Chirwa, Obrey anawekwa chini, alikuwa anaondoka Obrey Chirwa, alikuwa anamwacha kwenye mataa. Ismail Aidan Muhesa akasema hapana, hapana. Neva Tigere mpambanisha ndani kule, anairudisha tena Simchimba, lakini anaikamata Faruku Shikalo. Wakati huu wameswitch kwa lugha ya kimchezo. Mhesa, karibu karibu mgeni Ismail Aidan Muhesa amekuja kumtafutia lawama Shabani Kado. Shida ilikuwa ni hapa, ilifanyika foul. Kazi nzuri ya Ismail Aidan Muhesa, beautiful free kick katikati ya ukuta ule. Ni Issa Rashid Isa sasa ameweka kwenye njia, anaweza ile Kiziwa, bado fanyiwa foul Nasoro Kiziwa. Niko Wakilo wa dada ambaye amehesabiwa kuwa aliifanya Kiziwa, sio wa dada. Diving kwenye marejeo ya picha inatafsiriwa kuwa imefanyika diving, yani Nasoro Kiziwa alijaribu kumwongopea mwamuzi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Ismail Aidan Muhesa, bao la Andrew Simchimba kwa upande wa Ihefu, bao la Ismail Aidan Muhesa kwa upande wa Mtibwa Sugar. Adam anaforce kuingia ndani ya box. Adam bado, Adam ukamata mpira ule, Shabani Kado anaweka salama Ihefu Sports Club. Ana kumbukumbu ya kufunga mabao katika mazingira haya wakati ule akiwa JKT Tanzania. Kwa Issa Rashid Isa, imeingizwa ndani ya box tena hapa, Anyosha ile, oh, Mapinduzi Balama Elia. Shabani Kado, Mapinduzi Balama Elia aliachia mguu ule, lakini Shabani Kado akasema no, no, big no. Issa Rashid Isa ameingiza mpira ndani kule, anaicheza Ali Ali. Wanasema aliokolea ndani, anapewa bao Mtibwa Sugar. Anasema Ali alichezea ndani mpira ule, wanatulizana, naita naambia twende sasa, sambu kile sambamba, sambu kile sambamba. Hakuna ambaye amewahi kuja Turiani Manungu Stadium hapa akatoka salama. Issa Rashid Isa alichonga mwenyewe ile. Ali alijaribu kupambana awezavyo, lakini kwa namna ambavyo waamuzi aliona ni kwamba ameichezea ndani ile, mpira ulisafiri ukachezwa, lakini kwa marejeo ya picha naonesha yuko ndani Ali kwa sentimita kadhaa, lakini kwa kuwa mwili wake una bend ni si rahisi sana kugundua kwamba ule mpira umechezwa ndani. Ni yeye na Neva Tigere anawekwa chini, ilikuwa ni foul, anatoa nje kwa hasira mpira ule Neva Tigere, na mwamuzi anakwenda kumuonesha kadi ya njano, ishara kwamba ameonesha nidhamu mbaya. Obrey punguza umbali wa lango la Mtibwa, anaingia Nico Kilo Dada, jaza cross, cheza vizuri ile, ulinzi ni 100%. Neva Tigere anakwenda nje, anakwenda nje. Nico Wakilo wa Dada, Ismail Aidani Muhesa ameinua mpira mrefu kumtafuta Charles Martin Ilanfya, ni yeye na Ali Ali Ilanfya taa ile ameingiza ndani ule. Haya, Obrey Chirwa yuko kwenye tafakari nzito sana. Zuberi Katwila, kocha wa Ihefu Sports Club, anakwenda nje. Mapinduzi Balama Elia amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Mtibwa wako hivi. Ameinua mpira mrefu juu kule ndani ya box, Andrew Simchimba Kabamba Shishimbi, kwa ni goal kick. Ilikuwa ni nafasi adhimu sana kwa Ihefu, hakuna namna unaweza ukaeleza. Vipimo vya Papy Kabamba Shishimbi havikuwa vizuri katika mpira wa mwisho ule. Ameinua mpira mrefu kupambanisha ndani ya box kule, Shikalo ana punch. Kasimu Mdoe huyu aliwahi kucheza Tanzania Prisons, lakini kazi kubwa ambayo alikuwa anakwenda kuifanya Faruku Shikalo akafanikiwa, lakini Rafael Daudi Loti katika heka heka zile mwili wake ukawa umeleta shida kwa Faruku Shikalo. Mtibwa aliifunga Ihefu bao 1-0, wakati huo yuko Mtibwa kama kocha. Amekwenda nje David Kameta. Nilisema kwa hali ambavyo imeonekana, inaingizwa tani ile, cheza vizuri sana, wako salama. Mtibwa alipambana, ni Vedastus Mwihambi yule yuko chini kwa jaribu kuiweka salama timu yake, alikwenda juu lakini akatua katika mgongo wa Faruku Shikalo. Namna ambavyo alitua chini haikuwa salama kwake. Anakwenda nje Adam Adam, nafasi yake ikichukuliwa na Ganambali Nyangi Juma. Obrey Chirwa sasa, Chirwa ingiza ndani kule, lakini anakataa. Itawezekana kwa Juma Saidi Nyoso afanikiwa kupita. Ni nafasi nyingine kwa Mtibwa Sugar, ingia ndani ya box, Mina cross. Oh, aiondosha ile, wako salama, lakini Mtibwa Sugar kwa nafasi ya pili. Hizi ni kosa kosa zilizotokea katika mchezo huu. Mpango ulipangika ukavurugwa hapa mwishoni na Shabani Kado. Juma Saidi Nyoso alipambana lakini haikuwezekana.
Force mwendo ule haikuwa rahisi sana mbele ya umakini wa Shabani Kado. Kakataliwa George Chota, nafasi nyingine hiyo. Oh! Bao la tatu, bao la tatu. Wamechoka hoi bin Tabani. Ihefu Sports Club wanamalizwa kabisa na kukatishwa tamaa, safari ambayo wameianza msimu huu. Utaratibu ni ule ule, Mkongo anawapeleka kucheza sebene vijana wa Manungu Turiani Morogoro. Premier League ulipigwa mpira kama masiara hivi. Ali Ali akawa amemsetia Nixon Clement Kibabage, mtoto wa nyumbani, au nzuri hiyo. Jitihada za Ali Ali hazikuzaa matunda. Nixon Clement Kibabage akamwambia Kado, naomba iache iende tu. Ni bao la tatu kwa Mtibwa Sugar. Kasimu Mdoe ingiza cross ndani huku, bado Isango. Oh! Mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalti. Juma Nyangi Ganambali alicheza vibaya dhidi ya Isangoa. Obrey Chirwa mpira ule sharp. Isangoa alikuwa anatengeneza nafasi, lakini Vedastus Mwihambi akishirikiana na Juma Nyangi Ganambali, namna ambavyo aliingia Ganambali kumaliza ulinzi ule. Chirwa amemisi, imegonga mwamba. Wanapeana pongezi vijana wa Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni penalty nzuri sana ambayo ilimpoteza kabisa Farouk Shikalo, lakini ikawa ni penalty mbaya tena kwa upande wa Ihefu, kwa maana haikufikia malengo. Alipotezwa kabisa Faruku, alibaki kushuhudia mpira ukielekea kule. Kadi ya njano inatoka kwa Juma Saidi Nyoso. Kibabage pita katikati yao, Kibabage weka pembeni kwa Charles Martin Ilanfia. Kazi ipo kwa Zubeir Katwila. Wameanza haraka haraka Ihefu, na dakika 90 zimekamilika, alama tatu muhimu kwa Mtibwa Sugar zinabaki hapa Manungu.